Thank you, Mama Adonai. Amani ya Bwana. Mzee Busa. Mzee wa
Waya, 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 tafadhali, waya, waya.
Ebutachoni. Ebutachoni. Ebusamalo.
Mkikaa tunaangalia waya.
Ebusamalo.
Sawa, mimi sielewi kwa nini unasema hivyo. Akasema, Dad, so uinue aerial. Nikamwambia okay, nimeelewa chenye unamaanisha. Sikuwa ninajua because he was always in a company of friends. So I thought wale marafiki wa cooperative. Kumbe he was talking about something else. Well, Job 14:7. There is hope when a tree is cut, it will sprout again. The question is how it will sprout, but God knows how that tree will sprout. Thank you, the captain. Rest easy, rest well. God knows you. I don't want to say, and I want to repeat this. Hakuna kitu inaitwa sisi tulikupenda na Mungu alikupenda zaidi. No. God huwa hapendi kuchukua vifo watu kabla hawajafika umri wake. Kwa hivyo, no, that was an interruption of his eternity.
Of Kileleshwa. And one of our children challenged you comrades wa Adonai. Akasema ya kwamba now that Adonai ametoka, nyinyi mfanye nini? Mtoe mmoja afanye nini? Aende achukue. So it's up to you. That is a challenge to you. Mkitaka mwache hiyo nafasi iende, ni shauri yenu. But chances you have got the numbers to.
Nguo za kuenda hospitalini, mimi hiyo sijui. Alafu akatoka pale tukapeleka. It was 1:30 p.m. Kaenda wakapima, wakasema mama ako tayari kujifungua, lakini hakujifungua. She labored up to the following day 1:30 p.m. Na jambo la kushangaza, kwa sababu ya huyu jamaa mwenye amelala hapa, why he has crushed me, ni kwamba usiku ndio azaliwe, baba yangu marehemu Munialo akasumbukana usiku na akaambia mama yangu na Mkuruspora ya kwamba sijui msichana yangu huko Kitale yuko namna gani. Na baba akatoka hapa Karima kuja Kitale, anakuja kutafuta mtoto yake, msichana yake ako namna gani, maana amesumbukana usiku. Akafika hospitalini from asubuhi. Sasa nimeambiwa ya kwamba anapelekwa operation. Nikaambia shemeji yangu Monica, nikasema before aingie kule, allow me to go and pray. Wakati naenda kule nje, napiga chini magoti kwa benchi hivi. Wakati nainua macho hivi, my brother Justus ako hapa, amesimama na baba yangu hapa. Wakati napenduka hivi, niko ninaitwa Karen amejifungua Adonai. That was the unique part that I have never realized. Then kutokea pale, baba akarudi kwa my sister the lawyer Beatrice, akakaa pale anangoja tumdischarge from the hospital. Na tukapita pale. As a proud father, naenda tena kuona my father amekaa kwa my sister to receive him. Just after 2 hours of path. Na akamshika na akamuita Munialo. The pains.
He promised to visit so many people in April. So which means he was prepared. I have cried, I have mourned, I have grieved. But nikakaa chini nikaambia Mungu wangu nisilie tena. Ni kama Mungu, mtoto wangu alikuwa ameandaliwa makao. Na nisinungunike kwa sababu kuna wengine amenibariki nao. Nikinungunika na nimuulize maswali, anaweza akachukua hawa wengine. Sasa ombi langu ni kumshukuru na kukubali yale ambayo yametokea. Captain, I know so many people loved you. Na nisisahau kuna rafiki yake pia ameingia tu nyuma, Brighton, come. Nikiona hawa watoto ninaona mtoto wangu.
But it's fine. I miss my brother. I love him. I love my brother so much. He was a man who loved peace. We used to fight, and I was the one who was blamed. Nilikuwa mchokozi. But he really avoided beating me. I was triggering him to beat me. Because mom alimwambia, we mtu mkubwa unachapwa, so mpige. So that's when alianza kunichapa and we started fighting. But he didn't love beating his sibling. And I love the part where he called me his daughter, my small baby. And I was told it was from the past when we were young. He didn't want anybody to touch me or to harm me. And that one, someone can attest to that. So I love my brother and I really miss him. May he rest in eternal peace.
God bless you, Sipi. Before you sit down, lucky you are there, you can stand once more again. My brother made it clear to you. You came in my house. When I called my brother, my elder brother, we sat down. We sat down. We discussed. And as he has said, I'm his younger brother. Though I'm a father to Zippy, I'm his younger brother. I respect his words. You are welcome. You are welcome. Thank you so much for coming. Thank you, Zippy. Don't want you to stand for long. You can take your seat, Zippy, because of the problem. Now, here is Alex.
Ado angetaka kufanya anything, Ado angeniambia. And the last thing Ado told me, like, he wanted to vie for MCA huko Kileleshwa. In fact, hata Ado haezi call akwambie, anakutext tu upatane na hiyo information. And when I went to his place, tuliongea, we talked a lot of things about family, our sister, our father, our mothers, our home. Our Ado wanted us to unite. Alitaka to unite kabisa. Na umeona Ado ameunite. Umeona venye comrades wake Like they believe in him. It is high time to go united in memory of Ado. We should love one another, tupende familia zetu. Coco Jen, pole sana. Ado alikupenda, alipenda familia yenu. Na Ado pia alipenda mama yake. Hiyo nayo hatuwezi danganyana hapa. Ado loved his mother. So niko na mengi ya kusema, lakini nasikia ni kama haitatosha kumwambia ndugu yangu. Nasikia I'm disappointed that he's gone. Because nilikuwa naona huyu ndo was the best version of me. Mi sina mambo mingi hizo masiasa siasa nini, but yeye ako na ile vigor. So I'm sad that just he's gone and I'll never see him again. But I'll cherish the memories we had with him, the memories we had. Even he assisted me in raising ZP. I remember Adonai aliniintroduce. Kuna time nilienda kuona dad, nikapata amepika rice. Alafu nikamuuliza hii rice tunakula na nini? Then akatoa tomato sauce. That was my first time.
Mama yangu, game over.
That was my first time yeye na ZP. Kujua Adone anaweza pika. Alafu the only thing aliprovide is tomato. Nikamwambia sasa mnakula aje mchele na tomato sauce? That was my first time eating rice and tomato sauce. And he was a good guy. He took care of ZP when I was not around. He really loved ZP. He loved me. All those memories we shared together, I'll forever hold them in my heart. Rest well, my brother Adonai.
Wow. Mwene uyu mutachonilie
Naitwa Alex Munialo Weyusia.
rio. Auli abatachoninga balakayanga.